Mhadhiri katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Aprium Chengula, amesema mfumo wa elimu bora Tanzania pamoja na uongozi na utawala bora katika kulinda na kusimamia mali asili utasaidia kuleta maendeleo kwa taifa. Chengula ameyasema hayo alipokuwa akizungumzia kongamano la Kibweta cha Mwalimu Nyerere kilichofanyika mapema wiki hii chuoni hapo, kilichokutanisha baadhi ya wasomi kujadili miundombinu ya Mwalimu katika kuhamasisha uwajibikaji na kuliletea taifa maendeleo.
Nilisisitiza vile vile juu ya umuhimu wa viongozi wetu kuwajibika, kwa Kiingereza wanaita accountability, kwamba viongozi wetu wasimamie mali asili kikamilifu, na wakishindwa kusimamia basi wawajibike kwa maana ya kuondoka katika nyadhifa za uongozi kuapisha wengine. Lilihimiza viongozi wetu kulinda kwa nguvu zote mali asili tulizo nazo, kwa sababu zipo mali asili ambazo ni endelevu, yani ni renewable, lakini ziko mali asili ambazo zikimalizika zimemalizika.
Upande wake, mratibu wa shirika la Konrad Adenauer Stiftung Richard Shaba, ambaye ni miongoni mwa wadhamini wa kongamano hilo, amesema umuhimu wa elimu ya uraia pia ni muhimu katika kujenga uadilifu katika jamii. Kongamano la Kibweta cha Mwalimu Nyerere hufanyika kila mwaka, lengo ikiwa ni kukumbushana uadilifu katika jamii na uongozi bora.